Tumesikia mbiu Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchi baharini. Haya, haya, tukate kidogo. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nataka niwapatie vile inavyoenda, tuimbe hivyo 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 bila kuvuta na bila kukimbisha. 108 kwa Kiswahili kwa wale ambao wanayo. 108, eh?
108.
108. Kuna wale waimbaji ambao wanajua kina Petro. Si unasoma kwenye kodi yako hapo? Njoo unisaidie hapo. Nahisi kama tukiimba tunakokota nyimbo sana. Mzee Peter, Petro.
Mwimbaji mzuri sana.
Nani?
Huyu hapa.
Joel. Okay. Tumesikia mbiu. Aya, asante kwa kuja. Tumesikia mbiu. Haya, endelea, endelea.
Ki.
Ki.
Yes. Tumesikia mbiu,
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, mjini baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Imba nawe askari, Yesu okoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu okoa. Imbeni wenye shida, unapoumwa na kaburini, imba Yesu okoa. Na wimbi Yesu okoa, wenye dhambi jueni, Yesu okoa. Na viimbe vilindi itikeni, na nchi shangilia, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa. Mataifa ya shangaa, Yesu okoa. Milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa. Amen. Tuombe. Baba, asanti kwa kudhihirisha ndani ya mioyo yetu kwamba hakika Kristo anaokoa. Tunapomtazama anatubadilisha maisha yetu, na huu ndio ujumbe ambao tungelipenda tuweze kudhihirisha katika Katika maisha yetu. Kuwa nasi, zungumza nasi tena. Tuomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Ombi langu ni kwamba baada ya mahubiri ya masaa haya tuweze kuelewa kwa uzito zaidi wimbo huu ambao tumeimba, ambao hasa kwa mstari wa 3 na 4, mahali ambapo kwenye wimbo tumekaribisha mawimbi yatangaze kwamba Yesu anaokoa. Mahali ambapo tumesema kwenye wimbo kwamba upepo pia ufanye kitu gani? Utangaze kwamba Yesu anaokoa. Kwamba mataifa yashangae kwamba Yesu anafanya kitu gani? Anaokoa. Mada ya siku ya leo ni kuangalia utawala wa mwanadamu katika nchi. Kitabu cha Methali 13 mstari wa 14, Biblia inatuambia kwamba sheria ya mwenye hekima ni chemichemi ya uhai ambayo imsaidia mtu kuepukana na mitego ya kifo. Ambaye amejawa na hekima ni Kristo ambaye ni hekima ya Mungu. Wakorintho, waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa kwanza kianzia 24 hadi 30, tunaambiwa kwamba Kristo ni nguvu na hekima ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo hekima ya Kristo kwa hakika ni hekima ya Mungu Baba. Kwa hivyo Baba, sheria yake ni chemichemi ya uzima. Lugha ya neno hilo chemichemi inadhihirishia maji, si kweli? Maji. Kwa hivyo basi naomba kuwakaribisha tulenge somo fulani, uhusiano wa maisha haya ya Baba kuwa ndani yetu, utimilizo wa sheria yake, jinsi ambavyo inakuwa ni chemichemi katika maisha yetu. Kitabu cha Zaburi 119 kifungo chake ni 165. Biblia inasema kwamba amani kuu wanayo wale wanaoipenda sheria yako, na hakuna kitu ambacho kitafanya kitu gani? Kitawakwaza. Sheria ya Mungu ni chemichemi ya uhai, na wanaoipenda ndani yao imejaa amani kuu. Pahali popote ambapo sheria ya Mungu ikadhihirishwa katika maisha ya mtu, hafafai kukosa kitu gani? Kama nimesema vizuri, yaani hapaswi kukosa mtu ambaye ana sheria ya Mungu utimilizo wake katika maisha yake, hafai kukosa amani. Kwa hivyo mtu aliye na chemichemi hiyo ndani ya maisha, chemichemi hiyo inatoa kitu gani? Amani. Isaya 26 mstari wa 3 inasema kwamba wewe utawashikilia kwenye amani kamilifu wale ambao nia zao zimesalia kwako, kwa sababu wanakutumainia. Kwa hivyo ikiwa tunamtumainia Bwana, tumejifunza kuhusu kutumaini Mungu kwa maanisha kitu gani? Wale ambao wanamtumaini Bwana, tunaambiwa kwamba Bwana atawa keep him in perfect peace. So inasema nini?
Taweka kwa
Atawaweka katika amani iliyo kamilifu. Kwa hivyo amani chanzo chake ni kuwa na kitu gani? Ni kuwa na utimilizo wa sheria ya Mungu ndani ya nini? Mioyo ya watu walio wake. Na sheria hiyo tukasema kwa hakika ni tabia yake, sio kwenye mbao, lakini kwenye roho yenyewe. Kwa hivyo pahali popote tabia ya Mungu imezaliwa na inakuzwa kwenye moyo wa mtu, mtu huyo anafaa adhihirishe amani. Kwa hivyo Kristo anaposema kwamba amani yangu nawaachia, sio jinsi ambavyo ulimwengu nawapatia amani nawapatia, lakini nawapatieni amani ya Baba. Wakati ambapo roho ya Baba imetulia ndani ya maisha ya mtu, basi hapawezi kosa kuwa na nini? Na amani. Lakini chanzo chake amani hiyo, chemichemi ni nini? Chemichemi ni nini? Tulianzia kitabu cha Methali. Chemichemi ni nini? Methali ilisema 13:14 kwamba sheria ya mwenye hekima ni chemichemi ya uhai. Kwa hivyo kuwa na amani chanzo chake ni kuwa na chemichemi yenyewe ndani ya maisha ambayo ni nini? Sheria ya Mungu ambayo ni tabia yake. Basi kuna uhusiano gani kati ya maisha yangu na mazingira yanayonizingira? Zaburi akitumia mifano ya asili ama mambo ya asili, kuna kifungo kimoja anatumia kufunza jambo muhimu sana. Zaburi 1:1 hadi mstari wa 3. Niwape nafasi mfike pale. Zaburi 1:1 hadi 3.
Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Naam. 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 Naam.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Kuanzia hapo sasa, kwamba mtu huyu ambaye ako na chemichemi ya uhai, ambaye amejawa amani, ni kama mti. Naam, endelea.
uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Naam. Asante. Kwa hivyo Zaburi anaelezea maisha ya mtu aliye na uhai na amani ya Bwana, anaelezea maisha yake kwa kuyalinganisha na mti. Kile ningelipenda tuweze kumenya kwenye wazo hilo ni kwamba katika mti huo ambao Zaburi anautumia kama kielelezo cha kulenga kilicho moyoni mwa mtu ambaye amejawa na amani ya nani?
Ya Bwana.
Sasa ningelipenda tuulize swali katika mada yetu. Je, kuna uwezekano kwamba mazingira au yanayokuzingira yanaweza kuwa ni kioo cha yaliyo moyoni mwako? Wangapi ambao wameelewa mada? Kwamba mazingira yetu yanaweza kuwa ni kioo cha moyo wetu. Hali ya nini? Hali ya mioyo yetu. Okay, ametumia mfano kwamba mtu ambaye sheria ya Bwana imo moyoni mwake ni kama mti. Kwa hivyo analinganisha. Tunaweza piga hatua ya pili, tukaenda tukatafuta ulinganisho wowote ama uhusiano wowote wa moyo wa wanadamu na yale unaoyaona kwenye mazingira. Tunapotafakari swala hilo, twende kwenye kitabu cha Mibaraka. Kitabu hicho ni Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi 12. Tunaelewa muktadha kwamba Bwana anawekea mema na mabaya Alafu nawaambia basi fanya kitu gani? Chagueni. Kuna vitu vingi ambavyo Bwana alivisema. Tuanze kusoma pamoja.
28:1.
Naam.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako.
Naam. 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 Kwanza kabisa ndugu, kabla hujaenda mbele, usikae lakini kwamba anaanza kwa kusema hali ya mtu huyo amekubali na kutii sauti ya nani?
Sauti ya Bwana.
Sasa kwa hivyo tuna mtu ambaye ni sisi na mioyo yetu. Tuangalie sehemu ya pili ambayo ni mazingira yalikuwa yatakuwa namna gani ikiwa mtu huyo ametimiza kusikiza neno la Bwana.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Naam. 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 Naam.
Utabarikiwa mjini,
Kwa hivyo miji itakuwa imefanya kitu gani?
Imebarikiwa.
Kwenye mtu ambaye amani ya Bwana iko moyoni mwake, mtu ambaye ametunza sheria za Bwana, miji ambayo inamzingira imefanya kitu gani? Imebarikiwa.
utabarikiwa na mashambani,
Yaani mashamba ya mtu huyo yatakuwa yamefanya kitu gani?
Yamebarikiwa.
Yamebarikiwa. Haya, endelea.
utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako,
Naam. Yaani katika hali ya uzao mtakuwa watu wabarikiwa. Haya, endelea.
na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Naam. Naam.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Naam. Naam.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Naam. Naam.
Bwana atawafanya adui zako wainuke juu yako kupigwa mbele yako.
Yaani kwamba hata maadui wako pia watatawanywa. Kumbuka kuna nukuu inayosema kwenye Biblia kwamba yule ambaye ako na amani hata maadui wake pia wako kwenye nini? Kwenye amani. Haya, tuendelee.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Naam. Naam.
Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Naam. Naam.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Aha. Naam. Endelea.
Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako.
Imefika ngapi?
Fungu la 11.
11.
Haya, maliza.
Na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
Naam. Meisha.
Bado 12.
12.
Atakufunulia Bwana hazina ya uzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako
Haya, sehemu nyingine kwamba nchi itakuwa na mibaraka ya nini? Ya mvua.
kwa wakati wake, na kukubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi,
Aha. Naam. Utakuwa unakopa, utakuwa unafanya kitu gani? Unakopesha. Haya.
wala hutakopa wewe.
Haya, asante chia hapo kwa sababu ya wakati. Kwa kifupi, kile ningelipenda tuweze kumenya ni kwamba mtu huyo ambaye anaitwa mbarikiwa hapo, chanzo chake ni kwamba alikuwa na sikio la kusikia sauti ya nani?
Ya Bwana Mungu.
Sasa ukisoma inakaa kana kwamba Bwana atatenda kitendo kwa uwezo wake kumtendea hayo. Lakini je, chanzo cha mibaraka hiyo ni kwa sababu amemtii Bwana, basi Bwana naye akampatia zawadi, ama kuna uhusiano wa sheria yake kwa moyoni na mibaraka hiyo kudhihirika katika maisha. Yaani kwamba ndio tuweze kuelewana, unapokuwa na sheria yake moyoni, unapokuwa na uhai wake moyoni, umepata njia ambayo ni chemichemi ya mibaraka hiyo. Ama kwa kutenda hivyo, basi Bwana anatenda kwa kukupatia zawadi. Na ikiwa basi haujatenda, basi Bwana hakutendei.
Hiyo ndio wazo ambalo ningelipenda tuweze kuangalia. Ni uhusiano gani ambao upo kwenye yale yaliyo moyoni na yale ambayo yanatukia katika maisha. Kwa mfano, ukiangalia kitabu cha Isaya 24 mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Isaya 24 mstari wa 4 hadi 6.
4.
Naomba hapo tuanze kuwa na sikio ambalo liko wazi kidogo, alert, tuweze kuelewa.
Dunia inaomboleza, inazimia,
Dunia inaomboleza. Sasa nukuu kwa nini? Haya, kwa hapo endelea.
inazimia.
Naam.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Naam. Naam.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Naam.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Naam. Haya. Kwa hivyo dunia inaomboleza. Dunia inayoomboleza hapo ni nini hapo? Ni watu. Mstari wa 4, ndugu Gabriel, dunia inayoomboleza ni nani hapo?
Mazingira,
Watu au mazingira?
mazingira.
Anzia mstari wa 4 turudie. Ndio maana basi hiyo dunia inayoomboleza hapo, watu, mazingira.
Dunia inaomboleza,
Endelea.
mazingira
Tutajua vipi? Ha?
inazimia.
Inazimia, ha?
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Watu wakuu, sasa watu wametajwa, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi
Dunia imetiwa, dunia, si ndio? Swala la dunia hapo. Dunia imetiwa unajisi kwa nini?
kwa watu wanaoikaa.
Kwa hivyo kuna watu na kuna nini? Sasa hapo siingie kwenye ile mada ya mwalimu, sio hapo tuko. Kwenye muktadha, katika context hii, wanaodhoofika ni watu, dunia hapo. Hapo sio watu. Dunia inadhoofika kwa sababu ya watu. Kwa hivyo msingi wa muhimu ni kwamba anapoendelea mpaka mstari wa 6, dunia inapodhoofika iko na uhusiano na watu wanaokaa wapi?
Ndani yake.
Umeelewa mpaka pale? Wangapi wameelewa? Na kule kwingine, dunia inapokuwa imejawa mibaraka inahusiana na watu wanaokaa. Wangapi wameelewa? Kwa hivyo ni mara mbili. Kwa hivyo ikiwa watu wamejawa na rehema ya Bwana mioyoni mwao, amani ya Bwana iko mioyoni mwao, sheria ya Bwana tawala mioyo yao, mazingira na dunia imebarikiwa. Ni kana kwamba wao ni njia au wao ni njia ya dunia kubarikiwa. Na ikiwa watu hawa ni waovu, watu hawa basi pia maovu yao au maisha yao ya uovu inakuwa njia ya dunia kuangamia. Haya, endelea mpaka mstari wa 6 mtumishi umalize.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Naam. Sasa dunia imetiliwa unajisi. Kwa hivyo dunia hapo sio watu. Watu ndio wametia dunia nini? Kwa hivyo dunia inaugua, dunia imenajisiwa kwa sababu ya watu. Kwa kifupi niulize swali. Waona uhusiano wa maisha ya mtu na uhusiano wa dunia nao ukaa? Unayoyaona katika dunia ni kioo cha maisha ya waokao duniani. Haya, kama umemaliza utaniambia ndugu.
kwa maana wameziasi sheria,
Sababu gani? Chemichemi haiko wapi? Ndani yao.
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Mabadili ya amri.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii,
Basi ndiyo sababu unayoyaona ulimwenguni yako kule, kwa sababu wamevunja sheria ya Mungu na agano lake.
na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Naam. Asante. Kwa hivyo kuna uhusiano wa karibu na tabia ya wanadamu, na sio tabia sasa katika muktadha wa matendo. Kuna uhusiano wa karibu na mioyo ya wanadamu na yale ambayo tutakuwa tunayashuhudia katika ulimwengu. Napoongelea ulimwengu sasa, siongelei ulimwengu katika muktadha wa tabia ya watu wengine. Kuna uhusiano wa karibu na maisha ya wanadamu na mioyo yao na yale ambayo utakuwa unayashuhudia katika dunia, katika asili.
Zaburi 32 mstari wa 3.
32:3. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa.
Aha. Kwa hivyo ukisoma muktadha, mtumishi, unapofungua kitabu cha Warumi 8:20, ukisoma muktadha wa Zaburi, Daudi anasema mwili wangu ulichakaa, mifupa yangu ikachakaa kwa sababu nilikuwa naugua kwenye ndani. Moyo wake unaungua na unaugua, basi kadhihirishwa kwa mwili kuchakaa. Kwenye muktadha huo ni kwa sababu ya kutoondolewa dhambi. Ukisoma muktadha kuanzia mstari wa kwanza hadi 3, mwenye dhambi huwa moyo wake umeugua kwa sababu ya mambo mengi, mashtaka moyoni, kumbukumbu zinapomsumbua, anaugua moyo, unadhihirika kwa mwili kuwa mgonjwa. Kuna uhusiano wa moyo wa wanadamu kuugua kwa sababu ya dhambi na ulimwengu kuugua. Warumi 8:20 hadi 22.
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiishia katika tumaini.
Naam. Naam. Naam.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Naam. Naam. Aya 22.
Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja.
Kwa hivyo wanadamu waovu wanapougua, unadhihirishwa kwa ulimwengu na viumbe vyote vya Mungu vyafanya kitu gani? Kwa hivyo unapoona wanyama wanaugua, unapoona mambo ya asili yanadhihirisha hali ya mateso, hali ya kuumia, basi inadhihirisha kivyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye nini? Ama chanzo chake ni nani? Mwanadamu. Mtumishi, mlango wa 3:17 Mwanzo. Yaani kinachojaribu kutafuta hapa ni ulinganisho na uwiano na ukaribu wa maisha ya mwanadamu na yale ambayo yanadhihirika kwenye mazingira ama mahali ambapo panamzingira. Haya yote ambayo tunatafuta yanaanza mwanzo. Kwa sababu gani?
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema, usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Naam. Aha. Endelea.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Naam. Imeisha. Kuna vitu ambavyo ningelipenda tuweze kuvinukuu, kwamba jambo la kwanza ambacho Adamu alifanya, alimsikiza nani? Hiyo imaanishi kwamba akumsikiza kwamba hakuwa anafaa amsikize, katika muktadha wa kwamba alimtii nani? Mkewe, badala ya kutii nani? Ndiposa nikutii wewe nisimtii Mungu, lazima niasi neno lake, si ni kweli? Kwa hivyo jambo lililomo hapo ni kwamba Adamu akamsikiza mkewe, akatii maagizo na maelekezo ya mkewe, akaasi neno la nani? Adamu alikuwa anafaa asikize maagizo ya nani? Amuelimishe na kumpatia mawaidha nani? Lakini akageuka akapatiwa mawaidha badala apeane nini? Mawaidha hayo. Kwa sababu hiyo kitabu hicho kinatuambia 17 kwamba basi utakula, sijui kama nimekosea, 17.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Naam. Naam. Hapo he. Hiyo sasa, kwa sababu uliniasi Adamu, ukaamua kusikiza sauti ya yule niliyemtia awe chini yako, Basi ardhi imelaaniwa kwa sababu, sio kwamba nalaani ardhi kwa sababu yako. Yaani ardhi kuwa na laana, chanzo chake nini? Ardhi kuwa na laana, chanzo chake wewe Adam kwa kuniasi mimi. Basi ardhi hiyo, mstari wa 18, itakuzalia miiba na kitu gani? Na michongoma. Andika hiyo. Kwa hivyo la kwanza ilianza kwa Adam kuasi neno la Bwana kwa kusikiza sauti ya mke. Akapokea la mke aliyekuwa chini yake badala ya kupokea la Mungu aliye juu yake. Naomba uandike hiyo. Adamu kapokea la mke wake aliye chini yake badala ya kupokea la Mungu aliyekuwa nini? Juu yake. Kwa sababu hiyo dunia ikawa imetiwa laana. Na la tatu, miiba na michongoma itazaliwa kwa sababu hiyo. Na la nne, la mwisho kabisa, ardhi imelaaniwa na kwa jasho mtafanya kitu gani? Mtakula. Kwa nini naweza kusisitiza yale ambayo nimeyasoma na ni mambo ya kawaida? Bwana alipokuwa anaumba, unaposoma kitabu cha Mwanzo 1:16, 26, 1:26 Mwanzo, inatuambia kwamba Bwana akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na katika sura yetu. Kuna kitu kimoja ambacho ningelipenda kuwaletea tuweze kutafakari pamoja. Kando ya kwamba Bwana akawaumba katika mtazamo, kuna mfano ambao Bwana alitazamia kuwaumba Adam na Hawa. Mfano huo unapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 8:6. Inatuambia namna gani?
Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya.
Naam. Naam.
7.
Sorry. 1 Corinthians 8:6. Malia pale anaweza soma. Umefika pale?
8 ngapi?
8:6.
Ikawa baada ya siku 40.
Unasoma wapi?
Hapana.
Si Mwanzo.
Wakorintho.
Wakorintho.
Mwanzo.
Biblia inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vilitoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Naam. Naam. Naam.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vilikuwapo, na sisi kwa yeye huyu.
Kwenye kifungu hicho kuna kitu ambacho Baba na Mwana wamedhihirisha kwamba Baba ambaye ndiye Mungu mmoja, yeye ni chanzo ya vitu, na huyu mwana ambaye ni Kristo tunaambiwa kwamba ndiye njia ya vitu. Kama Baba ni chanzo ya vitu vyote, kwa hivyo vitu vyote vinavyodhihirishwa kwa njia ni vya nani? Ni vya nani? Kumbuka kitabu cha Mwanzo kimetuambia kwamba tumuumbe mwanadamu kwa mfano. Kati ya vitu ambavyo Mungu kakusudia kudhihirisha kwa mfano wake, Adamu na huyo tunayemwita Hawa. Adamu alikuwa anafaa kuwa anadhihirisha kwamba Baba ni chanzo Na kwamba Hawa pia alikuwa anafaa adhihirishe Kristo ni nini? Nimewakosesha mahali. Adamu alikuwa anafaa adhihirishe kwamba Baba ni nini? Na Hawa alikuwa anafaa adhihirishe kwamba Kristo ni nini? Hii ndiyo mystery ambayo mwanamke na mwanaume wanafaa kufunza malaika kwenye kitabu cha Wakorintho 11. Sasa kuna kitu ambacho ningelipenda tuweze kuangalia vizuri. Kwa hivyo Kristo akachukua mawazo ya Baba. Mawazo yanaonekana. Akachukua mawazo ya Baba kayadhihirisha kwa kutamka. Ndio maana anaitwa neno la nani? Kwa sababu yeye ni mawazo ya Baba yaliyotamkwa. Akadhihirisha kusudi la Baba kwa kitendo. Kwa hivyo akachukua kile ambacho ni chanzo cha uumbaji, wazo la Baba, akali magnify kwa Kiswahili, akalikuza na kulizalisha kwa kitendo, kwa kuzalisha wanadamu na kuumba ulimwengu. Nipeane mfano katika hawa wawili. Adamu kwenye Biblia, ukisoma Biblia haituambii kwamba Hawa kazaa mtoto kwa sura yake. Inatuambia Adamu kazaa kijana kwa nini? Kwa mfano wa nani? Lakini yeye hakuenda kwenye uchungu, si ndio? Hawa kachukua uzazi wa nani? Wa Adamu ambao hauonekani, kaukuza na kuzalisha mtoto aliye mfano wa nani? Kwa hivyo Hawa anavichukua vya Adamu na kuvizalisha, kuvidhihirisha. Kwa hivyo wakati mwingi chanzo hakionekani, lakini lazima iwe na njia ya kudhihirisha nini? Chanzo. Ikiwa umeelewa mpaka pale, ndiposa Baba ni upendo. Na Adamu alipoumbwa bila mwanamke alikuwa amejawa na pendo. Kile alichokuwa hajakamilika, hakuwa amekamilika katika sababu hakuwa na njia ya kudhihirisha upendo uliokuwa wapi tayari. Kwa hivyo Adamu hakuhitaji mtu mwingine ndiposa akuwe pendo. Mungu hakuhitaji mtu ndiposa Mungu akuwe Mungu ambaye ni pendo. Alikuwa na pendo na pendo lake likadhihirika kupitia nani? Kwa hivyo Mungu hahitaji mtu wa pili ndiposa akuwe pendo. Lakini point ni hii, ukisoma Biblia vitabu viwili na nukuu, cha kwanza kipo Wathesalonike kama sio wa pili 4:6 pale, na Timotheo wa kwanza 1 pale, nayosema kwamba Baba asiyefanya kitu gani? Kwamba tunaye Mungu ambaye hafi mmoja, ambaye ni nani? Kidogo tuende pale. Timotheo wa kwanza sura lazima ikuwe ya pili, ya kwanza kama sijakosea. Ya kwanza mstari wa 17 ambayo inasema,
Sasa kwa mfalme wa milele, asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake.
naam, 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 Kwa hivyo kwa kifupi, huyu ambaye ni Mungu ambaye ni chanzo anaonekana haonekani? Anaonekana haonekani? Haonekani katika hali ya mwanadamu, si ndio? Kristo kakuja kudhihirisha Mungu asiye onekana. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania 1:3 inatuambia kwamba Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo wakati wote chanzo kinadhihirishwa kwa nini? Kwa njia. Na kwa wakati wote njia basi iko chini ya nini?
Chanzo.
Kwa hivyo katika mpangilio wa Mungu hatuwezi kuwa na chanzo mbili. Kwa kusema kwamba chanzo chanzo, yani vinalingana.
Ni chanzo na nini? Njia. Lakini Hawa na Adamu waliposawishiwa na Shetani, basi badala ya Hawa kudhihirisha kwamba yeye ni njia kwa kulichukua lile neno ambalo Adamu alimpatia, ambalo Adamu alipatiwa na Mungu, Hawa akabadilisha nafasi yake, akaanza kuwa chanzo ya kumwelekeza nani? Siye Shetani, Adamu. Kwa hivyo mpangilio wa Mungu ukageuzwa, badala ya kukuwe na chanzo na njia, kukakuwa na chanzo na nini? Chanzo. Kwamba wako sawa, si ndio? Sababu hii naomba tukumbuke kitu moja. Kulingana na mpangilio basi wa Mungu, hapa mtaona lazima kuwe na chanzo ambalo mambo yake hudhihirishwa kwa njia, sorry, na wakati wote chanzo, kwa hivyo njia ndiyo inayodhihirisha. Ni kama naandika vizuri. Na hiyo inamaanisha basi chanzo kiko chini ya nini? Sorry, njia iko chini ya nini? Chanzo. Kilichotendeka ndiposa Adamu amuasi Mungu, Adamu aliruhusu ambaye ni njia akuje kuwa kitu gani? Chanzo. Aliyekuwa chini yake katika hali ya mamlaka akakuja kuanza kumtawala. Wangapi ambao wamenielewa mpaka pale? Lakini Adamu na Hawa walikuwa wameumba wawe ni mfano wa Mungu na nani? Na Kristo. Na la msingi zaidi, unaposoma kitabu cha Mwanzo, turudi pale, kitabu cha Mwanzo 26, inaposema kwamba Mungu akasema tumuumbe kwa mwanadamu kwa mfano wetu, haijakomea hapo, inasema kwamba wawe na nini? Wawe na nini? Katika uumbaji wa Bwana alikusudia kudhihirisha jinsi ambavyo mpangilio huu unafaa kuonekana kwa vyote katika ufalme wake, kwamba Baba ni mtawala mkuu, ako na njia kuu ambaye vitu vyote vinafaa vitawaliwe katika mpangilio huo. Kwa hivyo vilivyo chini ya njia vinafaa vitii chanzo kupitia nini? Njia. Lakini basi wakati ambapo Adam ambaye ndio huyu hapa, Adam anakubali huyu aliye njia kumpatia maneno yaliyo kinyume cha nani? Inamaanisha kwamba Adamu kamuasi nani? Mungu. Na Hawa kamuasi nani? Hawa. Adamu. Na kamuasi nani? Kwa kifupi nagundua kwamba walipoasi kilichotendeka ni kwamba waliokuwa chini ya chanzo wakaingia katika hali ya kuasi aliye chanzo. Na hiyo mpangilio ilikuwa inafaa idhihirishwe katika utawala. Naomba nisiende haraka sababu nikiwapoteza hapa na kupoteza kabisa. Yaani nirudie. Chanzo ambaye ni Baba na njia ambaye ni Kristo inafaa kuonyeshwa kwa mfano katika maisha ya mume na nani? Na mke. Huu ndio mfano waliokuwa wanafaa kudhihirisha. Ndiposa Adamu anazaliwa akiitwa yeye ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kumaanisha namna gani? Kwamba wakati ambao mpangilio huu unabadilishwa, basi wanabadilisha kila kitu ambacho kilikuwa chini ya mpangilio huo.
Kumaanisha vitu vyote ambao walikuwa wamewekewa chini ya utii wao vinafuata jinsi ambavyo wao wamefanya kitu gani? Wamechagua. Walimuasi Bwana, basi vitu vyote vilivyo chini yao nao vitaingia kwa nini? Kwa uasi. Sasa vitakuwa vinamwasi nani? Waliokuwa juu yao. Vitu vyote vilikuwa vimetiiwa chini ya Adamu na Hawa. Kwa hivyo walipomwasi Bwana wakaenda kwenye uasi huo pamoja na nini? Na vitu vyote. Kwa hivyo vitu vyote vikaingia kuasi chanzo na njia yao ambayo ni Adamu na nani? Na ndiposa kuanzia wakati huo hadi leo mazingira yote hayamo chini ya utawala wa nani? Wa mwanadamu. Saa hizi simba akitoka huku, wangapi ambao watachukua ahadi ya kitabu cha Mwanzo 1:26 waseme kwa neno la Bwana na akili kwamba na kutawala? Simba huyo hajui hilo kwa sababu ako kwenye uasi. Amezaliwa katika mpangilio wa Adamu na Hawa ambao ni mpangilio wa nini? Wa uasi. Kwa hivyo vitu vyote vilivyo chini ya Adamu vinapoasi Adamu vinadhihirisha uasi wa Adamu na Hawa kwenda kwa nani? Kwa hivyo chochote ambacho Bwana alikuwa anatamka, alikuwa anadhihirisha uasi wao na jinsi ambao kwa uasi wao wamepanda mbegu ya uasi. Kitabu kimoja kimeandikwa na mwandishi anayeitwa Ellen White, Wazee na Manabii 58 mstari wa 4. Kinasema hivi. Mko pale? Wazee na Manabii 59 paragrafu ya 4. Inasema hivi: under the curse of sin, all nature was to witness to man of the character and results of rebellion against God. Tafsiri kwamba chini ya laana ya dhambi, mazingira ama halisia yote ilifaa kushuhudia mwanadamu uasi wake na mazao ya uasi wake dhidi ya Mungu. Gabriel, umesikia hiyo? Kwamba yaliyo chini ya Adamu, nature. Nature ni nini?
Asili.
Asili. Asili inafaa kudhihirisha kwa mwanadamu tabia yake na result.
Matokeo.
Mama Esther, result ni nini? Matokeo ya uasi wake. Kwa hivyo yale ambayo unayatawala kwenye asilia ni kudhihirisha tabia na matokeo ya nini? Ya uasi wa mwanadamu. Wangapi wameelewa? Kwa hivyo unapoangalia kwamba ardhi, naomba msikize vizuri. Unaposoma kwamba ardhi imelaaniwa na kwa jasho utakula, yani ni ngumu kukupea chakula, inadhihirisha ama ina witness tabia yako na moyo wako. Yaani moyo wa mwanadamu ni mgumu kiasi hicho. Wangapi wamenielewa? Wakati uko shambani unalima, unatoa jasho na unasema hii shamba ni ngumu, Bwana karuhusu mbegu uliyoipanda idhihirishwe kwa njia hiyo, kwa sababu katiisha vitu vyote chini ya utumwa wako wa uasi wako vivyo hivyo. Unapokuwa shambani unapolima, alafu ukiweka mchanga mkono chini kutoa magugu, unadungwa na miiba. Miiba ile ilizalishwa kwa sababu ya uasi wako, inadhihirisha jinsi ambavyo maisha yako yalivyo. Naomba msikize anapomaliza nukuu. When God made man, he made him rule over the earth and all living creatures. Kwamba Mungu alipoumba mwanadamu, alikusudia kwamba mwanadamu atawale vitu vyote vilivyo juu ya ardhi ama dunia na vitu vyote vilivyo hai.
Jinsi ambavyo vitu vyote vinatiishwa chini ya njia yake. Naye akakusudia kwamba mwanadamu Adam na Hawa wadhihirishe hivyo hivyo kwamba vitu vyote vilivyo chini yao viwe chini ya njia yao. Baada ya kuasi, sikiza nukuu inasema hivi: so long as Adam remained loyal to heaven. Naomba nisaidie hiyo, mimi nimenipiga chenga kutafsiri. So long as Adam remained loyal to heaven.
Kama mwanadamu angeendelea kuwa mwaminifu mbingu, eh?
Na si mwanadamu ndugu, Adam.
Kama Adamu angedumu kuwa mwaminifu mbele za mbingu,
Kadiri Adamu
All nature was in subjection to him.
asili yote ingelikuwa chini yake.
But when he rebelled
Lakini alipoasi
against the divine law,
dhidi ya sheria ya Mungu,
the inferior creatures
viumbe wanyonge
were in rebellion against his rule.
walianza kuwa kinyume na utawala wake.
Asante. Kwa hivyo unapoona viumbe vidogo, hata panya wanatusumbua, wanadhihirisha jinsi ambavyo tunasumbua Mungu pia. Unapoona kama uko shambani unalima na ng'ombe, ng'ombe ni mkatili shambani, hataki kulima, anadhihirisha uasi ulio wapi?
ndani yetu.
Kwa sababu tulipoasi, vilivyokuwa chini yetu pia vikachukua mbegu hiyo hiyo ya kuasi wakuu. Kwa hivyo unaoyatazama nje ni kioo cha nini? Cha moyo wa mwanadamu. Kwa nini anasema kwamba punde tu Adamu aliasi ndiposa vitu vikaenda kwenye uasi na wala sio Hawa? Ni kwa sababu ikiwa Adamu angesalia kuwa mwaminifu, asikubali mamlaka ya mwanamke, basi inamaanisha kwamba hakuruhusu vilivyokuwa chini yake, vilivyotiiwa chini yake vitawale. Vitu vingine vyote isipokuwa Hawa vingekuwa chini ya ulinzi wa Adamu. Hawa tu angekuwa muasi. Lakini wakati ambapo mkuu karuhusu aliyekuwa amewekwa chini yake kumtawala na kumuingisha kwenye uasi, basi vyote vilivyokuwa chini ya mkuu vikachukua mbegu hiyo moja, vyote vikawa chini ya nini? Sio tu uasi wa Mungu, lakini uasi wa nani? Wao wenyewe. Lakini kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu kuna ukaribu wa mwanadamu na mambo ya asilia. Bila kuwapotezea nafasi, niwakumbushe, Adam aliumbwa kutoka kwenye nini? Unaposoma kitabu cha Mwanzo 2:7, Bwana akamuumba Adamu kutoka kwenye udongo. Kwa hivyo Adam ako na connection muhimu sana na mchanga. Matawi, miti, matunda, kila kitu vikaondolewa kwa nini? Udongo. Kwa hivyo Adamu ako na uhusiano wa karibu na ardhi na ako na uhusiano wa karibu sana na mazingira yake. Naye mwanamke akaondolewa kupitia kwa nani? Kwa Adamu. Kwa hivyo vitu hivyo vitatu viko na uhusiano wa karibu. Kinachompata mmoja kinadhihirishwa kwa mwingine. Ndiyo maana mtu ambaye amejawa na upendo na amani ya Bwana moyoni mwake, upendo huo na maisha hayo ya mibaraka ndani mwake yanadhihirishwa kwa vyote vinaomzingira. Tunaporudi kwenye sehemu hii kwamba miiba na michongoma itakuzalia. Kama basi yaliyokuwa mazao ya uasi yalikuwa yanafaa kudhihirisha moyo na tabia ya muasi, miiba na michongoma inadhihirisha nini katika tabia yetu? Katika masomo ya inaitwa plants, plant ni mimea, inaitwa plant morphology, kustadi umbo, maumbile ya mimea.
Unapozungumzia miba, thorns, na vitu vyote vinavyokuwa na aina hiyo ya miba, michongoma yote ambayo unaizungumzia inakuwaga ni sehemu ya matawi. Gabriel, inakuwa ni sehemu ya nini?
Matawi.
Ya matawi. Ni sehemu ya matawi, lakini ambayo imefanywa kuwa ngumu kujilinda. Kwa hivyo miiba, michongoma, Moses, kila kitu yote ni matawi, lakini matawi ambayo imekuwa hardened kwa ajili ya kujilinda na wanyama. Kwa hivyo unapoona miiba inadhihirisha tabia ya mwanadamu ambaye amefanya kitu gani? Ameasi, yani amefanya kuwa kitu gani? Amefanya kuwa mgumu. Mtu ndiposa akuwe mzoefu wa dhambi, kile ambacho tunasema ni kwamba amefanya kitu gani? Amefanya kwa moyo kwa nini? Mgumu. Miiba ile inapokuwa kwenye miti pale, Mungu hakuiumba, bali kwa sababu wa moyo wa mwanadamu uliokuwa mgumu dhidi ya Mungu, basi ikadhihirishwa kwa miiba na michongoma kule bondeni. Lakini la msingi zaidi ni kwamba miiba hiyo hutumika kwa sababu ya kujilinda dhidi ya adui. Ni kumaanisha uasi wa mwanadamu, mbona uko mgumu? Anajilinda, anataka kulinda nafsi yake dhidi ya mtu mwingine. Tushaangalia alikuwa anataka kujipigania dhidi ya Mungu mwenye ubinafsi. Kwa hivyo tukirejea kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5 inasemaje?
24 mstari wa 5.
Naam, Moses, tuko pamoja?
Naam, tupo.
Haya, andika hiyo. Isaya 24 mstari wa 5.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili.
Naam. Aha. Oh, kwa hivyo dunia inapotiwa unajisi ni kwa sababu ya uhusiano huo. Asante ndugu. Kwa hivyo dunia inapoonekana ilivyo ni kidhihirisho cha yule ambaye anakaa na anayepanda mbegu. Kumaanisha kiwango cha uasi wa mwanadamu unadhihirishwa kwa kiwango cha uasi kwenye mazingira. Ama katika lugha nyepesi, unayoyaona kwenye mazingira ni kipimo na kiwango cha uasi wa mwanadamu. Unapoona kwa mfano migurumo ya mitetemeko inapokuwa kwenye hasira ile na ghadhabu ile, inadhihirisha mioyo ya nani? Kwa kiwango kile kile kinadhihirishwa kwa mazingira. Naomba niseme nukuu ya Wycliffe, sio nukuu ya mtu yoyote. Kwa hivyo uasi wa mwanadamu unapoendelea kuwa mwingi, nayo mabaya kwenye mazingira yanaendelea kuwa kitu gani?
Kuwa mabaya
Kuwa mabaya kwa kipimo cha uasi wa nani?
wa mwanadamu.
Kwa hivyo shetani naye, nikimalizia sehemu hiyo, unapoona utawala wa shetani kwenye mazingira, utawala wake unaongezeka kwa mazingira kwa kipimo cha uasi wa mwanadamu dhidi ya nani?
Dhidi ya Mungu.
Dhidi ya Bwana. Kitabu kimoja mnachokijua kinaitwa Pambano Kuu. Ukurasa ni 589, paragrafu ya pili. Great Controversy 589 paragraph 2. Wangapi wako nayo hapo wanisomee? Uko nao? Fungueni. Yaani ndugu, unachosema ni kwamba unapoangalia kwa mfano, nasikia wanasema kwamba sijui utakuja kuwa na El Nino. Kusudi lake ni kuangamiza, ndio. Yanapoendelea kuwa mabaya zaidi, yanadhihirisha dhidi ya uso wetu, kutuonyesha umbali ambao tumeenda na Mungu. Kwa hivyo mimi sitaingia kupigana kama kuna climate change, hakuna climate change, sijui what and what. Yaani wewe yoyote ambao unayaona kwenye mazingira yako inakuonyesha maisha ya kiroho ya mwanadamu.
Kumaanisha mwanadamu anapoendelea kuwa muasi zaidi, inamaanisha pia mazingira yetu yatakuwa yako kinyume nasi zaidi. Kwa hivyo tujiandae kwa majanga mengi ya asili, kwa sababu ulimwengu unapoendelea kufika kikomo, uasi wa mwanadamu unaendelea kukoma na kukolea. Hivyo pia inamaanisha pia mabaya na mapigo ya ardhi, ya mazingira yatazidi kuwa mengi. Napoendelea kuishi katika ulimwengu huu na kuasi dhidi ya Bwana, utawala wa shetani na hali yake na uwezo wa kucontrol mazingira unaendelea kuwa nini?
Kubwa.
Mkubwa zaidi. Kwa hivyo mazingira pia yanatutangazia Bwana anarudi. Huo ni ukweli. Yaani mazingira unapoona kwa mfano mvua inanyesha ambayo haina kikomo, mazingira yanalilia mwanadamu, yanamwambia uasi huu unafika kikomo, Bwana anarejea. Anakutangazia mapema. Nukuu hiyo inasemaje?
Ni ukurasa wa 487 Kiswahili.
Inasemaje?
Shetani hutenda kazi pia kupitia nguvu za asili
Sasa tunaelewa nukuu hiyo kwamba shetani hutumia nguvu za asili kufanya kazi.
kuvuna mavuno yake ya watu ambao hawajajiandaa.
Naam.
Yeye amejifunza siri
Za maabara ya
za maabara ya viumbe vyote na anatumia nguvu zake zote kutawala nguvu za asili kwa hali ya juu kabisa kwa kadri Mungu anavyoruhusu.
Kumbuka sio Mungu kwamba anapenda iwe hivyo. Kwa sababu sikae, kwa sababu tushaamua tumeingia kwa uasi, kwa kiwango cha uasi wetu Bwana anaheshimu
Maamuzi yetu.
maamuzi hayo. Kwa kiwango hicho shetani ambaye amejifunza kwenye maabara, nilikuwa nasikia hilo ndio ilikuwa somo la asili, si ndio? Unajua amejifunza kupitia mambo ya asili. Kwa hivyo kwa kiwango hicho ambacho anaruhusiwa kwa sisi kuingia uasini, kwa kiwango hicho anatawala dunia. Haya, endelea.
Wakati anapohangaika kumtesa Ayubu, ni kwa haraka kiasi gani mifugo na ng'ombe, watumishi, nyumba na watoto
Naam.
Vilifutiliwa
zilifutiliwa mbali, shida moja iliyofuatia na nyingine kama ndani ya dakika moja tu.
Haya, naomba msikize hiyo yenye inayofuata kwa makini sana.
Ni Mungu ndiye anayevikinga
Viumbe vyake
viumbe vyake na kuvizingira
ndani ya ua.
ndani ya ua kuepusha.
ndani ya ua kuviepusha na nguvu za maangamizi. Lakini ulimwengu wa Kikristo umeonyesha dharau kwa sheria ya Yehova, na Bwana atatenda kwa haki kile alichosema kwamba ataondoa mibaraka yake kutoka duniani na kuondoa ulinzi wake kutoka kwa wale ambao wanafanya uasi dhidi ya sheria yake na kuwafundisha na kuwaelimisha wengine kufanya hivyo.
Naam. Aha, endelea.
Shetani
Rudia hapo.
wapi?
Kuelimisha
Kuwalazimisha wengine kufanya hivyo. Jamani, shetani anawatawala wote, hasa ambao Mungu huwalinda, ambao Mungu hawalindi.
hawalindi.
Naam, hapa haya, hapo kwa makini,
Atawafadhili na kuwafanikisha baadhi ili kusudi aendeleze makusudi yake mwenyewe.
Kwa hivyo anapoendelea kupata nguvu za utawala, ingia kwenye inayofuata. Anapoendelea kupata utawala na nguvu nyingi, anaanza kupata uwezo wa kubariki wengine, uwezo wa kufanya kitu gani?
Kufanikiwa.
Kuletea wengine nini? Shida, si ndio? Yaani anakuletea mibaraka ya kwake ndiposa aendelee kukunasa zaidi, si ndivyo? Na wengine anawaletea shida ndiposa aendelee kuwatoa mbali na Bwana zaidi.
Kwa hivyo utaanza kuona mambo katika dunia kwa sababu gani inayofuata?
Na wengine atawaletea taabu, shida na fadhaa na kuwafanya waamini kwamba Mungu ndiye anawatesa.
Kwa hivyo anabariki wengine. Kwa hivyo mibaraka sio kipimo cha kumjua Bwana. Kuwa na maisha mazuri sio kipimo cha kuwa mambo uko sawa na Bwana. Kwa sababu hata shetani pia atafanya nini? Atakubariki. Atabariki wengine, mkiingia Illuminati nitawapatia hii vitu kama hizo, ndio? Wengine anawaletea shida na anawafanya mtazame shida hiyo imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kusudi lake anamaliza anasema nini? Wengine anafanya kitu gani? While appearing to the children of men.
Anasema wakati akionekana kwa wana wa wanadamu kama tabibu mkuu ambaye anaweza kuponya magonjwa yao yote, ataleta magonjwa na majanga mpaka miji maarufu iharibiwe.
Kwa hapo kidogo kabla tujaendelea. Kwa hivyo la kwanza la muhimu hapo ni kwamba usikae umechoka. Yaani unapoona utawala wa shetani unaongezeka ni kwa kujua yanayoendelea ulimwenguni. Unapoangalia magonjwa yanaendelea kujaa miji mikubwa, inakuwa uwezo wa shetani wa kutawala unafanya nini?
Unaongezeka.
Unaongezeka. Na unaongezeka sio kwamba Mungu anamuongezea nguvu, lakini kwa sababu uasi wa mwanadamu unaendelea kufanya kitu gani? Kuwa mkubwa. Kwa hivyo anapata utawala zaidi. Kwa hivyo magonjwa ni ushahidi kwamba nguvu za shetani zinaendelea kufanya kitu gani? Na huo ni ushahidi kwamba uasi wa mwanadamu unaendelea kufanya kitu gani? Kuongezeka.
Miji mikuu mpaka miji maarufu inaharibiwa, angamizwa na kuachwa ukiwa. Hata sasa yuko kazini.
Naam.
Shetani anatumia nguvu zake katika ajali.
Kwa hivyo unapoona mambo ya ajali pia hizo baharini, kama ni ile mambo ya Bukoba sijui nini.
Na majanga yanayotokea baharini.
Baharini, unapoona vitu baharini, majanga baharini. Kwenye nini tena?
Na katika nchi kavu, katika milipuko mikubwa ya moto, katika tufani na dhoruba, katika vimbunga, mafuriko, tufani,
Nchi kavu, endelea. Milipuko, Mafuriko, Naam. Si hayo ni mambo yanayotendeka kwenye mazingira. Unapoona mambo hayo, endelea.
katika kuumuka kwa
Mawimbi,
mawimbi na matetemeko ya nchi, katika kila mahali na kwa njia maelfu.
Naam.
Ugarikisha mazao yaliyokomaa
mazao,
Yaani umepanda chakula unangojea kwenda kuvuna alafu inafanya kitu gani?
mashambani yanagharikishwa, na njaa na dhiki hufuatia.
Ehe, ehe. Aha. Aha. Aha.
anaingiza.
Anaingiza uvundo wa vitu vilivyokufa katika hewa na kusababisha watu maelfu kuangamia kwa magonjwa
Yaani kwamba itafika hadi wakati mahali ambapo shetani anaweka uchafu wapi?
ya kuambukiza.
Hewani.
Sijui kama mnaamini itatendeka kweli. Yaani anaweka uchafu wapi? Hewani. Haya, endelea.
Majanga haya yatazidi kuongezeka.
Sasa nukuu hiyo na kuanzia hapo naomba sasa tulinganishe hiyo na mada, sababu hiyo nyingine mko mnajua kwamba majanga haya ambayo umeyasoma yatafanya nini?
Majanga haya yatazidi kuongezeka zaidi tena mara kwa mara na kuleta maafa zaidi.
Aha.
Uangamiaji utakuwa kwa wote, kwa wanadamu na wanyama. Dunia inaomboleza,
Ananukuu Isaya ambayo tumesoma, dunia inaomboleza, inazimia.
inazimia, watu wenye kiburi wanadhoofika. Dunia nayo inatiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Asante. Kwa kifupi, nashukuru. Kwa kifupi, unapo kwenye mazingira, unapoona vitu ambavyo haviridhishi unapoishi, ni kiwango cha uasi wetu kama wanadamu, na ni kiwango cha kipimo kwa maana nyingine ya utawala wa nani. Kwa hivyo unapoona Mungu anatuambia kwamba tuhame mijini, sio kwamba Bwana anaenda kuleta majanga mijini yeye mwenyewe, Bwana anakutangazieni kwa kiwango kipi miji itaingia kwenye chini ya utawala ya nani? Ya Shetani. Kwa hivyo anatutangazia mapema kwamba mahali hapa dhidi uovu unaendelea kuwa mwingi, utawala wangu unapungua na utawala wa mwingine unafanya kitu gani? Unaongezeka. Kwa hivyo hapa karibuni hapatakuwa na ulinzi. Fanya nini? Ondoka. Kwa hivyo la msingi katika somo ni kwamba maisha yetu ya kiroho yanadhihirishwa na mazingira yetu. Kwa hivyo ukigeuka pale kwenye miti, geuka, angalia. Angalia kule chini. Hiyo ni kioo cha maisha ya watu wa Songea. Unapogeuka, angalia jinsi mchanga umekauka, hauna minerals za kutosha. Kioo cha moyo wa nani? Mwanadamu anayekaa hapa. Kwa hivyo kila wakati unapoenda unapanda mimea haimei, haitoi mazao mazuri. Usiwahi mlalamikia Mungu tu. Jua kwamba kiwango hicho hicho tadhihirisha maisha yako ya kiroho. Napomalizia, kuna nukuu moja kwenye kitabu cha Elimu. Wangapi ambao wameingia kwenye chumba mahali watu wamekaa, alafu ulipoingia tu hivi ukahisi kana kwamba kuna hewa fulani ambayo imekushtua, unarudi nyuma kidogo, lakini si ati hewa ulinusa kwa mapua, atmosphere. Wangapi? Yaani unaingia tu kwenye sehemu alafu unahisi kana kwamba kuna kitu kinatendeka na hakuna mtu ambaye ameongea. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa na katika mwili wa mwanadamu kuna atmosphere ambayo anabeba. Kwa mfano, mtu ambaye amekosewa, saizi majangili wakija kutoka hapa bila kuongea tu, wakuje tu wasimame mbele yetu hivi tu, yaani kila mtu anaanza kushuku kama kuna kitu nini sio laini, na hakuna mtu amefanya kitu gani ameongea. Ni kwa sababu mwanadamu yeyote ako na atmosphere ambayo anabeba, ambayo pahali popote anaenda anapanda mbegu ile. Ukisoma kitabu kinachoitwa Elimu, naomba Cyprian tusome pamoja. Elimu 26, huo ni ukurasa 26, paragraph ya 3. Tunaanza kusoma, inasema, in drooping flower and falling leaf,
Kwa kudondoka maua na majani,
Adam and his companion witnessed the first sign of decay.
Adamu na mwenza wake walishuhudia alama ya kwanza ya uharibifu.
Vividly was brought to their minds
Ushahidi ulithibitika katika akili zao,
the stern fact that every living thing must die.
ushahidi ulioyakini kwamba kila kiumbe kinachoishi kitakufa.
Even the air
Hata hewa
upon which their life depended
ambayo ilikuwa ndiyo utegemezi wa maisha yao
bore the seeds of death.
ilibeba mbegu ya mauti.
Yaani Adamu alipoasi tu hivi, usiende. Yaani hata hewa aliyokuwa anavuta sasa iko na mbegu ya nini?
Ya mauti.
Ya mauti. Na ndio maana hewa hii ambayo tunakunywa haiko na oxygen peke yake. Kuna vitu zingine ndani, si ndio? Yaani hiyo ilitoka wapi? Tuendelee kusoma. Tunapoendelea inasema hivi: continually they were reminded also of their lost dominion.
Kwa mwendelezo waliendelea kukumbushwa pia juu ya utawala wao uliopotea.
Walikumbushwa namna gani? Haya, sikiza. Among the lower creatures, Adam
Katika viumbe wa chini kabisa, Adam
had stood as king.
Amekuwa ndiye akisimama kama mfalme.
And as long as he remained loyal to God,
Na kama angezidi kubaki mwaminifu kwa Mungu,
all nature acknowledged his rule.
viumbe wote na asili yote ingekuwa chini ya utii wake, utawala wake.
But when he transgressed his dominion, but when he had transgressed, this dominion was forfeited.
Lakini baada ya kuwa ameasi, utawala huu ulibatilika.
The spirit of rebellion
Roho ya uasi
to which he himself had given entrance
ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameiruhusu iingie
extended throughout the animal creation.
ilitawanyika na kwenda kwa viumbe wa asili, wanyama, ilitawanyika na kwenda kwa wanyama.
Thus, not only the life of man,
Hivyo si tu maisha ya mwanadamu,
but the nature of the beast,
lakini pia katika asili ya wanyama,
the trees of the forest,
miti ya msituni,
the grass of the field,
majani ya mashambani,
the very air he breathed,
hewa yote aliyopumua,
all told the sad lesson of the knowledge of evil.
vyote vilifundisha somo la kuhuzunisha la dhambi, uasi.
Kwa hivyo mazingira ya Adam yalikuwa yanakuwa ni lesoni ya kudhihirisha nini? Uasi wake. Na nani kaleta hilo? Adamu mwenyewe. Nukuu ya mwisho, sio ya mwisho kwenye mada hiyo, kabla nipatiane mbili tumalizie. Kitabu kinachoitwa Manuscript 26 kuanzia paragraph 3. Manuscript volume 20 51 paragraph 1. Hiyo ndio nilikuwa nalenga sasa, kwamba kila mmoja wetu ambaye tuko hapa, maisha yako ya kiroho unayabeba kama atmosphere fulani ambayo inasema hivi: there is a peculiar atmosphere surrounding every man's soul,
Kuna hali ya pekee inayomzunguka kila mmoja. Kuna hali ya pekee inayozunguka kila roho ya kila mtu,
and those with whom they are associated are affected with this exhalation.
na wote wanaomzunguka mtu huyo wanaathiriwa na uwepo wa hali hiyo.
There is a breathing in unconsciously this atmosphere which is often charged.
Kuna hali ya upumuaji katika hali ya upumuaji wa hewa hiyo
Unapumua bila kujua.
inayotolewa bila, inayosambazwa bila kujua,
So mtu anavuta anasema kwamba
kila mmoja humwelekea kila mmoja na kumuathiri tabia yake.
there is a breathing in unconsciously, kuna hali ya kuvuta hewa ile bila kujua, hewa hiyo ambayo imechajiwa, chajiwa ni lugha ya electricity, si ndio? Ambayo imechajiwa with poisonous miasma and habits and practices
Hewa hiyo ambayo inakuwa ina chaji ya sumu ya tabia na matendo ambayo yanaharibu maadili.
ya tabia. Asante mpaka pale. Kwa hivyo kila mmoja wetu, maadili yangu, tabia zangu nimeyabeba katika atmosphere ambayo wanaokuja karibu nami huwa wanafanya vitu gani?
Wanakuchaji na wewe
Na wachaji na wao wananichaji na mimi pia, na mazingira nachajiwa. Kwa hivyo yeah?
Manuscript volume 20. Volume 20.
Volume 20 manuscript 51 paragraph 3. Asante ndugu. Kwa hivyo inamaanisha hivi kwamba katika kila tabia ya mwanadamu, yale yote ambayo nimeyahifadhi moyoni mwangu, nina atmosphere ambayo popote niendapo naendelea kucharge mazingira na watu wanaonizingira katika tabia ile ile. Kwa hivyo ikiwa niko na tabia moyoni mwangu ya uasi na kwenye mazingira na charge mazingira na nini?
uasi.
Ikiwa niko na tabia ya uaji kwenye moyo wangu na charge mazingira na mbegu ya nini? Na ndiposa basi gharika zinakuja.
Ikiwa niko na tabia ya mingurumo ya hasira, na charge mazingira na atmosphere ya kunguruma, mitetemeko ya ardhi. Kusema kwamba kila masaa roho ya uasi inadhihirishwa na wanadamu. Roho hiyo hudhihirishwa kwa uasi wa ardhi kwa mwanadamu. Rejea. Kila wakati roho ya uasi inadhihirishwa na mwanadamu kwenda kwa Mungu, roho hiyo ya uasi inamrejea mwanadamu kwa uasi mwenyewe. Unamuasi Mungu, inazaliwa katika mpangilio huo. Mazingira yanakuasi wewe mwenyewe. Kwa hivyo, kwa mfano, sio Bwana kwamba anafanya muujiza, anakubariki kwenye shamba ukitoa sadaka. Ukimtii, mibaraka yake inaingia kupitia kwako, una charge shamba la kwako. Ukimuibia, basi nayo atmosphere ya wizi ambayo umeiweka kwenye atmosphere, pia atmosphere inakuibia mazao yako. Na hiyo inamaanisha kwamba kila wakati ambapo mwanadamu ameasi, unapoona mitetemeko ya ardhi, unapoona maji ambayo yamekasirika yanapopita mipaka yake, inadhihirisha uasi wa Bwana, samahani, wa mwanadamu ambao unapita mipaka ya nani? Kila wakati ambapo mzee kwa mfano anamjeruhi mkewe, anapanda mbegu hiyo hiyo na ardhi itamjeruhi vivyo hivyo. Kila wakati ambapo mke kwenye nyumba anaasi maagizo ya mume wake, vivyo hivyo anapanda mbegu ambayo vyote vilivyo chini yake vitamzalisha mbegu hiyo hiyo. Wakati ambapo watoto wanaasi mamli ya wazazi wao, pia ardhi inapata hiyo mbegu hiyo. Kwa hivyo ardhi hii inaendelea kuchakaa na kunajisiwa kwa sababu ya matendo ya nani? Na basi hayo yataendelea kudhihirika kadri ya uasi wa mwanadamu unaendelea kudhihirika. Basi na ndiposa Bwana anasema kwamba yeyote ambaye ako na amani, yeyote ambaye sheria yangu iko ndani mwake, amebarikiwa kila kitu ambacho mkono wake unagusa. Unapoitwa mbarikiwa, sio kwamba Bwana anatenda miracle anakubariki. Umekubali mibaraka yake kupitia sheria yake ipite kwako kwa kila kitu unachokitenda. Unapojitenga na sheria yake, basi umejitenga na vyote vilivyo chini yako, vinapokea atmosphere na charge moja sawa sawa na yako. Basi Paulo akamaliza akasema kwamba ndugu zangu, msidanganye. Chochote utakachopanda ndicho utakachovuna. Na Bwana awabariki. Tupige goti tuombe. Bwana, tunakushukuru sana kwa kutujulisha haya. Ndiposa mioyo yetu iamshwe na hitaji ya kuwa chini ya mibaraka yako, kwa kuruhusu sheria yako kuishi maishani mwetu, ikawa chemichemi ya mibaraka na uhai katika maisha yetu, ili chochote tuguzacho, chochote tutendacho, mibaraka yako ikasalia pale. Kuwa nasi tunapoendelea na siku hii. Tuomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.